Basi binti akaanza kuitazama kalenda kwamba ile ndiyo tarehe ambayo Kairi Okayasu ataondoka Japan kuelekea zake Ufaransa. Na basi upande huu tunaona ilikuwa ni zoezi la mwisho siku hiyo, kila mmoja anatakiwa kuacha kitu cha kumbukumbu. Tunamwona Kairi akiwa anafanya kitu kimoja kwa umakini wa hali ya juu sana. Kijana ana umakini katika kufanya mambo yake. Tunaweza kusema siku hii basi ilikuwa ndio siku yake ya kuacha alama katika kazi ambayo amekuwa akifanya mara zote. Huku wakati huo Momo alikuwa katika hali ya maumivu mazito. Kila alipowaza basi alijikuta katika dimbwi zito la mawazo. Karibu sana katika episodi ya 5. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Tamthilia inaitwa Almost Us. Haya, tunaendelea mbele. Sasa tazama, binti aliondoka nyumbani kwao akiwa amedhamiria kabisa kwamba aende akakutane na kijana Kairi. Sasa Kairi akiwa amebeba begi lake ndo anasepa, alishangaa kumuona Momo amemfuata. Akasema hatimaye umekuja. Akamwambia, unajua Kairi, umekuwa na mimi nyakati zote.
そばにいて
Wakati nilipokuwa moyo wangu nafsi yangu imeshuka sana, umenisupport
前向きしてくれた。
na ulikuwa ukinifariji sana. Ndio maana hata sasa na mimi nimekuja hapa kwa sababu nadhani ni zamu yangu.
私のミサオさんにちゃんと気持ち伝えなきゃダメだよ。
Anamshauri akimwambia inafaa umwambie Miss Misao hisia zako.
切
Hiki si ndo kitu ulinishauri mimi pia nimwambie Toji.
幸せだって。
Ni vyema basi ukichagua yule atakayekupa furaha kama vile ambavyo mimi nilichagua,
私ができる精一杯。
na hii ndio njia yangu mimi kukushukuru wewe kutoka ndani ya moyo wangu.
カイリは
Unanielewa Kairi?
いつも自分のこと後回しで。
Umekuwa ukijiacha wewe mwishoni na kuwatakia watu wengine furaha.
だから私はカイリに誰よりも幸せになってほしいの。
Ndio maana mimi kuliko mtu mwingine unaweza kunifananisha naye, mimi ndio nataka sana wewe uwe na furaha. Akamwambia Momo, kweli unamaanisha?
せに。
Akamwambia nataka uwe na furaha. Unanisikia sio? Halafu akaondoka. Kijana alisimama hapo kama mlingoti akiwa anang'aa macho, haamini kilichotokea. Na binti ni kama anaenda huko akitamani kama kijana amuite tena. Lakini kila kitu kinaonesha wazi kuna kitu unajifunza katika sinema hii. Sijawahi kukuletea sinema isiyokuwa na funzo. Na katika kipande hiki kuna somo zito. Angalia, naomba usikilize kwa umakini ninachoenda kutafsiri hapa. Binti aliporudi nyumbani kwao, mama yake akamwambia, umerejea mwanangu? Akasema ndio. Mama akamwambia, he, Momo, hebu subiri kwanza.
最高の
Akamuuliza, je, umeshajifunza namna ya kulipata penzi la kweli?
全然わかんない。
Akamwambia, mama, mimi hata sikuelewi.
自分を幸せ
Akamwambia, badala ya kuchagua mtu ambaye atakupa furaha mwanangu, chagua wewe mtu ambaye utampa furaha yeye.
こと。
Binti akatoa macho sana.
裏切られることもある。
Kuna nyakati hawa watu watakusaliti na utajisikia maumivu pia.
こともある。だけどが誰かを愛する。
Lakini hivyo ndivyo ambavyo inamaanisha kumpenda mtu kwa mapenzi ya kweli. Umepata somo hapo mtazamaji? Wakati anamaliza kusema hivyo, basi upande ule wa pili tunamwona Toji Gamori anamuita Adachi. Binti anaitwa Momo Adachi. Jina lake kabisa ni Adachi na Momo ni jina la baba. Sasa tunaelekea upande huu. Momo, umekuwa ukinisupport katika nyakati ngumu.
あ、
I mean, anasema anamwambia Miss Misao, Momo amekuwa akinisupport katika nyakati ngumu. Na niliona ni vyema nije leo tuzungumze. Ndio maana niko hapa, nilihitaji kuwa muwazi sana kwako.
ちゃんと言います。
So nakumbuka ule ushauri aliopewa na Momo, nenda kazifunguke hisia zako.
本気
Kwa hiyo yuko na Miss Misao sasa ndo anamwambia. Anamwambia kweli, kusema ukweli kabisa, kwa kumaanisha sana. Mimi nilikuwa niko nakupenda, nilikuwa nakupenda sana.
だ。
Lakini hayo yalikuwa ni zamani, yani hayo mapenzi yalikuwa ni ya zamani. Yani ilikuwa ni kipindi hicho.
だから
Anasema ndio maana
兄さんのことなんか早く吹っ切って
wewe kuachana na kakaangu mimi
対に
kungenifanya mimi niwe na uhakika kwamba wewe utaenda kuwa binti mwenye furaha zaidi. Basi Miss Misao akashangaa, akamwambia Kairi, unasemaje nini wewe, mbona sikuelewi?
私、本当にりょうさんのこと好きだった。
Anasema nina imani kuwa basi waelewa, nampenda sana kaka yako, lakini imenilazimu kuachana naye, itanibidi nitafute mtu mwingine atakayenipa furaha,
て私自分を信じて。
na kuanzia sasa nitaanza kwa kujiamini mwenyewe.
じゃあ行くね。
Basi anamwambia haya, kwaheri, mimi naenda. Waliagana vizuri sana pale. Katika maisha yako mtazamaji, using'ang'ane sana kupata mtu atakayekupa raha. Oh, anipendi. Oh, vile vimepanda vimeshuka. Utazeeka ukisubiri. Wakati mwingine inabidi wewe ndo uchague mtu ambaye unasema hata kama ataniumiza, mimi nataka tu yeye awe na furaha. Yaani wewe tafuta mtu wa kumpa furaha. Ndivyo upendo unavyofaa kuwa. Sasa leo anatazama hii kadi namna hii, ikamfanya akumbuke kitu muhimu zaidi kwenye maisha yake. Kumbuka hiki ambacho kinaning'inia kwenye simu yake ni zawadi ambayo aliwahi kupatiwa na Momo Adachi.
ありが
Sasa kama tunavyojua wazi, hawako tena pamoja.
もう
Lakini basi binti akiwa amemshauri kile alichokifanya, kijana ameamua kwenda kumwambia wazi binti Misao ya kwamba wala hana hisia naye tena, hisia zilikuwa zamani, na kwamba anayempenda ni mtu mwingine kabisa. Sasa hakumtaja huyo anayempenda ni nani. Ndio tunarejea hapa siku ile binti akiwa nyumbani kwao. Tunakumbuka kijana huyu ambaye anaitwa Toji Gamori alikuwa ameenda kusema naye kidogo, yani alikuwa kama mgeni wao siku ile. Na hapo binti ndo alitoka kuongea na mama yake, mara mgeni akawa ameingia.
当時
Binti akamwambia Toji, najua kuwa utakuwa ulikuwa ukiteseka peke yako, na mimi sikulijua hilo.
苦しんでたのに、からずに
Kwanza na kuomba uniwie radhi.
好きでいてくれてたのに。
Umekuwa ukinipenda siku zote, mimi muda wote, lakini mimi sikujua. Akamkatisha. Hakutaka aseme sana, akaonesha ile ishara elo, anaonesha kidole kimoja kiko juu, kingine kimepinda namna hii, maana yake love.
当時
Binti akashangaa, akamwambia Toji. Binti aliposema vile, kijana hakutaka mambo mengi,
好きだ。
akasema nakupenda. Wakati huo basi, mtazamaji, tunaona huyu kijana Kairi akiwa yuko zake busy katika harakati zake za kujiandaa na safari ya kuondoka kuelekea Ufaransa. Wakati huo Toji Gamori akiwa na Momo Adachi wako tu pamoja wakiendelea kubembelezana ili kusudi waweze kurudiana. Sehemu walikopita wanapata kwamba mshindi wa lile shindano lilikuwa likifanyika, aliyeshinda alikuwa ni kijana Kairi Okayasu.
うちの中で見てて。
Na huyu chief chef aliwaalika akawaambia, ikiwa mnataka kuja kujionea kazi nzuri tulizozifanya na watu wetu ambao basi ni vijana wetu tuliwatrain miaka yote hapa, karibuni sana, ni bure, ni kama sehemu ya maonyesho hivi, sababu lilikuwa ni tamasha, ni kama shindano hivi. Sasa angalia, keki iliyokuwa bora kuliko zote ni keki iliyokuwa imetengenezwa na Kairi Okayasu. Kwanza tazama ilivyorembwa, lakini kuna kitu kimoja cha ziada katika ile keki. Tazama pale juu, kuna lile ua la mti wa pichi.
桃の花咲いて。
Binti alipotazama hapo juu alikumbuka walipoenda kupanda mti wa pichi, na baadaye binti akamwambia mbegu ya pichi ukiipanda mti huo utachipua baada ya miaka 3.
桃の花が
Na jamaa alimsifia akamwambia kweli unajua mambo mengi.
作ったそうです。
Chief Chef anasema ametengeneza keki hii kwa kufata hisia zake kwa mtu ampendaye. Maana yake hii keki imebeba message ya upendo kwa mtu ambaye basi Kairi Okayasu anampenda zaidi. Na kama basi kuna mpaka lile jani au basi ua la pichi, basi maana yake message ilikuwa inamhusu moja kwa moja Momo Adachi. Unaweza kuona jinsi ambavyo uchungu ulimpata Momo Adachi. Anapata kuelewa kile mama alichomwambia. Mara nyingine mama akikupa mafunzo au kijana akiandaliwa vizuri, kuna kitu atajifunza.
カイリがミサオさんなんだよね。
Anakumbuka mambo aliyoyatamka akimwambia wewe si unayempenda ni Misao.
好きなのはモモちゃんだよ。
Lakini kijana Kairi alimwambia ninayempenda ni wewe na si yule. Basi alijisikia huzuni kwamba maneno aliyomwambia siku ile Kairi yalikuwa ni maneno ya kumuumiza, na alifanya hivyo bila kujua kwamba anauumiza moyo wake.
最高なんだよ。
Kijana huyo amewahi kumsifia tu, hakuwahi kumwambia maneno mabaya.
あったか。
Akitabasamu anamwambia tabasamu lako litakuwa namba 1 kwangu dunia yote. Keki ilikuwa imeandikwa jina la Peach Smile, kwamba binti jinsi anavyotabasamu ni kama lile jani au ua la peach. Kwa hiyo basi unaweza kuona Moyo wake uliconnect, alielewa lugha iliyotumika pale kwa ua lile na vile ile keki ilitengenezwa na aliyefanya ni Kairi Okayasu. Moyo wake ukajua wazi anayempenda ni nani. Pale pale kijana nyuma yake akiwepo anashuhudia Tojigamori. Binti akafanya maamuzi, nyuma ageuka. Wakati ule ule kwanza akajisachisachi hivi, akatazama kama simu yake ina bando la kutosha, akazama mpaka kwenye WhatsApp.
思い出がよ
Basi anakutana na ujumbe, basi wakati wowote nitakapokutana nawe tena natamani nikuone ukiendelea kutabasamu kama nilivyokuzoea.
大好じゃせ。
Kwa heri Momo-chan, nitaendelea kukuombea upate kuwa na furaha katika maisha yako. Binti akasema we chizi kabisa, mara zote unatufikiria wengine tu, sisi tukiwa na furaha alafu na wewe.
いつも自分。
Binti akasema isiwe shida, nyuma geuka, ile anakimbia tu namna hii. Kijana Toji akamwambia hebu subiri kwanza bwana, hebu tulie kwanza, japo amkumbatie cha mwisho mwisho.
今度こそ
Akamkumbatia akasema, lakini zamu hii
俺が幸せに。
na mimi pia nitakufanya uwe binti mwenye furaha. Sasa maneno haya yanamchanganyaga sana huyu binti. Jamaa naye sasa ndo ameamka usingizini, anaona uthamani wa huyo binti, anataka amfanye awe binti mwenye furaha kuliko wote duniani. Lakini alipomkumbatia baada ya kuyasema yale maneno, hebu ngoja tuone, je, itabadilisha moyo na maamuzi ya binti kumkimbilia Kairi Okayasu?
足立が好きだ。
Anamwambia nakupenda sana Adachi,
笑ってる足立が
na ninampenda yule Adachi ambaye huwa anatabasamu kila wakati.
だから足立は幸せになんなきゃい
Kwa hiyo na mimi pia nakutakia kila lililo jema.
け。
Unaweza kwenda.
当時。
Yaani unampa mtu maneno mazito afu unamruhusu aende. Sasa miguu yote sinakuwa mizito.
その時は
Akamwambia ikiwa kutatokea kitu kitazuia tabasamu lako, nitakuja kukuondoa hapo haraka.
って奪い返してやる。
Maana yake amemruhusu akawe na anayempenda. Hii ndio maana halisi ya kuonesha upendo, kwamba nakupenda sana, ningehitaji ukawe pahala ambapo kila mara utakuwa unatabasamu. Binti anaondoka haraka akikimbia kwa mtu ampendaye. Ni nani huyo? Huyo sio mwingine ni Kairi Okayasu. Mtazamaji, ikiwa unaitazama hii kupitia YouTube channel yangu, tafadhali hebu hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Hii ndio episode ya mwisho ya tamthilia yetu. Sasa wakati kijana anatafuta tafuta kile kidani, kumbe kuna watu wamekiokota kule beach. Ni vijana wauni wauni tu, ma beach boy. Sasa wakaanza kumletea noma. Mara wanarushiana, kijana kikifuata huko wanamzingua. Kwa hiyo chizi, acha kutufuatafuata hapo utakula ngumi, wakamtandika moja. Sasa anaanguka, anaendelea tu kukimbilia, akavaana na mmoja. Binti alitoka mbio bwana, anaenda kumkimbilia mpendaye mbio mbio.
広まらないよ。
それ。
Sasa angalia, anakumbuka siku ile ya kwanza alipomwambia ikiwa unataka kufanya kile kinachosema unanipenda, hebu fanya nione. Sasa anakumbuka ile siku ya kwanza ambapo waliwahi kubusiana yeye pamoja na Kairi Okayasu. Imagine moyo wake ulikuwa ukidhani kwamba atakayekuwa the first man to kiss in her life, katika maisha yake ni Kazuya Tojigamori. Lakini basi haijakuwa hivyo. Kumbe basi ambaye angekuwa wa mwisho katika yote, yani yule ambaye basi ndio, yani wa mwisho waga anakuwa wa kwanza, na huyo sio mwingine ni Kairi. Sasa angalia memory zote wakati ambapo Kairi alimfanya kuwa binti mwenye furaha zinaanza kurewind moja baada ya nyingine. Anajipata tu vitu vinaanza kurewind kwenye ubongo wake. Anakimbia kumfuata Kairi. Yuko wapi? Yuko katika sehemu ya ufukwe wa ziwa. Ziwa lipi? Ziwa linaitwa Shiranami. Shiranami ndio ziwa ambalo kijana aliwahi kujaribu kujiua. Sasa angalia, moja kwa moja walikitupa kidani chake katika ziwa, na sasa na yeye alihangaika sana kukipata, na kadiri anavyoendelea kusogea kwenye maji anayaweka maisha yake hatarini kwa sababu hajui kuogelea. Sasa hebu ngoja tuone. Wakati huo basi binti aliendelea kukumbuka zile happy moment, hata wakati alipoachika na kijana Kazuya Tojigamori, basi aliyekuja kumfariji alikuwa ni Kairi Okayasu. Wanakumbatiana kwa staili hii kila wakati mambo yalipokuwa yakienda mrama. Momo Adachi alikuwa akipata faraja kutoka kwa Kairi Okayasu. Jamaa amemtetea hata mara zile ambapo binti aliingia katika mitego mibaya, wakati alipoingia katika mambo magumu, wakati Kigagula akileta shida, ni Kairi ambaye ndo alikuwa akitengeneza mahusiano yake yawe mazuri.
Sasa tunaendelea kushuhudia katika yote, mtazamaji, tunaweza kuona kijana aliingia mpaka katikati ya ziwa, hajui kuogelea, akazama bwana. Huku binti anamkimbilia, lakini huko kijana anazama bwana. Je, nature itasema nini? Je, hatma yani destiny itasema nini? Ndio kusema hata maji atajua kwamba pana mtu anayekuja kumfuata Kairi ili amuondoe kutoka ndani yamlete nje. Binti akiwa mbali namna hii anashindwa kuelewa. Mbele yake anamwona Kairi akiwa amelala katika mchanga. Ni kama vile kidogo hii imemshangaza sana. Ilibidi akimbie upesi. Akishangazwa kumwona Kairi chini, alijaribu kumuita Kairi mara kadhaa, na basi alimsaidia kwa kumpa oxygen ili kusudi mapafu yake yashtuke tena, aanze kupumua tena. Mwamba ndipo anashtuka kutokea katika hali aliyokuwa nayo. Basi hii ilimfanya kijana kutoka katika hali yake ambayo kwa kiufupi alikuwa ni kama vile amepoteza fahamu kidogo. Sasa namuuliza ni kitu gani kinakufanya uje huku? Kwa nini umekuja huku kwenye ziwa ilhali ulijua wazi kuwa hujui kuogelea?
俺、
Kumbe mwamba baada ya kupambana sana kile kidubwasha alikipata bwana. Akasema nilikuwa na kienzi kitu hiki sana, lakini ningeweza kukutengenezea kingine jamani we kaka.
も作ってあげる。
やっぱり俺、
Nilidhani kwamba
ももちゃんが大好きなんだ。
unajua kuwa nakupenda sana Momo-chan.
いっぱい傷ついたけど、
Najua kuwa naweza kuwa nimekuumiza sana,
いっぱい迷ったけど、
au wakati mwingine nimesita kidogo,
本当の気持ちに気づいた。
lakini naanza kuelewa jinsi unavyojisikia dhidi yangu.
カイリは私が幸せにしなきゃダメなの。
Mimi ndio ninayestahili kukufanya wewe uwe mwenye furaha.
私が幸せにした。
Nitakufanya uwe mwenye furaha.
する。
Nitafanya.
最高。
Basi anasifia, anasema hakika wewe ni bora sana.
今が一番幸せだよ。
Leo nina furaha kuliko ambavyo nimewahi kuwa na furaha maishani mwangu. Binti naye akasema hata mimi pia.
あ、じゃあ二人の幸せ
Basi ili tusherekee furaha yetu, si utatengeneza keki eh?
作ってよ。
もちろん。
Ndiyo bila shaka.
あの LINE のスタンプみたいなのが。
Na utatumia zile stika kama zile tulizoziona kwenye mtandao wa Line. Line ndo kitu gani hicho? Binti kabidi amuonyeshe.
これ。
Si hizi hapa.
こんなの俺。
Mimi mbona sijatuma hiyo?
けど、この時間携帯電池切れてたし。
Mpaka wakati huu kwanza mimi simu yangu imezima.
ちゃんが LINE くれたんだよね。
Wewe ndio ulionitumia ujumbe mimi. Ukasema kwamba utakuwa ukinisubiria hapa.
私そんなの送って。
Hapana, mimi sijakutumia ujumbe mbona?
まさか。
Wewe usije ukaniambia kwamba unamaanisha atakayekuwa ametuma ujumbe ni...
って。
Ndipo tunaona ile kadi ambayo inasema tukutanie Shiranami Sea ilifanywa na binti Kigagula, yani Sae. Kwa mara ya kwanza anaamua kuwakutanisha watu wanaopendana katika penzi la kweli, na anakuwa mtu mwema badala ya kuwa Kigagula. This is how it is. Basi ndio wamekutana na wote wanafurahia sana upendo wao. Baada ya yote walitazamana hivi kama manyumbu hivi. Aha, basi wakatazamana sana, kila mmoja akiona furaha dhidi ya mwenzie. Baada ya ile ambayo basi tuliiona shuleni, hii inakuwa mara yao ya pili kukutana hapa wakiwa peke yao, na kila kitu sasa kimekuwa wazi, wanaonekana wazi wakiwa watu wenye kupendana na hakuna cha kuficha baina yao. Kila kitu kiko wazi kabisa. Mtazamaji, nakushukuru kwa time yako. Bila shaka umeifuatilia series hii. Sikudhani kwamba nitakupa episode moja ndefu lakini bila shaka naona umejionea mwenyewe. Nimeamua kukupendelea tu. Nilidhani nitaishilia kwenye episode ya 4, lakini nimeamua nikupe at least hadi mpaka episode ya 5, na nilidhani labda nitakuwa na dakika 5 ama 10 tu, lakini naona nimeweza kufika mpaka dakika hii ya 19. Maana yake huku tunakoelekea kila kitu kiko on point kabisa, na nafikiri tumeweza kuishilia hapa. Season yetu ndio imeisha hivyo. Nawashukuru sana wote mlikuwa mkiifuatilia. Na mimi jina langu naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Tamthilia hii inaitwa Almost Us. Nimetoa maelezo vizuri sana juu ya maana hii ya neno Almost Us. Ukiona mtu anasema it was almost, almost to be done, maana yake ni kama jambo lilikuwa asilimia 99.999 litokee, Alafu kuna kitu kinatokea tu mambo yanakataa. Umewahi kuona hiko kitu? Au hata wewe ulikuwa umepanga mambo yako yanakaa kama yanataka kutokea, ndo kama vitu vinaenda kuwa sasa. Alafu kuna kitu kinatokea tu kidogo sana. Jamaa anakuambia bwana, nilikuwa nikutumie pesa sasa hivi, lakini bwana nimeona kwanza hebu tulia kidogo, nitakwambia, tafikiria. Da bana, ilikuwa bado kidogo. Ukisikia ilikuwa bado kidogo. Kidogo. Basi ndio maana halisi ya maana ya neno almost. Na kuna watu wanaishiki katika roho za hivi. Yaani kuna watu mambo yao ikikaribia kama mambo yanataka kuwa hivi, basi jambo linavurugika. Yaani kwa kuna mtu kashachumbiwa hadi mahali kila kitu, ndio anataka kuolewa this weekend. Almost there. Ai, anaambiwa bana jamaa amesema basi au basi au bachi. Haya mtazamaji, asante kwa muda wako. Mimi ni Michael Lukindo kwa mara nyingine tena. Fuatilia sinema zangu katika YouTube channel yangu. Ziko nyingi sana, ukifuatilia kazi zangu utazipenda sana. Nimekuwa nikifanya hiki kitu kwa muda mrefu na nimekuwa nikiwaletea sinema za viwango vya hali ya juu sana. Kwa hivyo basi nataka niwaambie nyinyi wote ambao mmekuwa mkinifuatilia katika mwaka 2026 sintakuwa na kazi mbovu. Nitahakikisha nyinyi wote mnakuwa happy, mtaendelea kupata kazi bora kila wakati. Kwa hivyo basi ikiwa na wewe unataka kuenjoy, nenda katika playlist ya sinema zangu kwenye YouTube channel yangu ya Michael Lukindo Mr Informer, ukajionee raha za dunia. Nenda kaenjoy, kafurahie na utafurahia sana. Asante sana kwa muda wako. Bila shaka tumekuwa na video ya dakika 21, inatosha kabisa. Haya basi, tutakutana wakati mwingine, nitaona maoni yako pia bila shaka katika sehemu ya comment. Na nikutakie wakati mwema na nikutakie pia furaha kwa kile ulichokitazama. Kama una maoni yoyote utaniandikia katika sehemu ya comment. Season yetu ndio imeishia hapo.